Mwaga mma.
Mwaga mma wewe.
Bwana, ngoja nimwage maji.
Nchi imeshachelewa hii.
Mwananchi,
Wewe.
Mwananchi la leo linaandika mjadala wanaume na wanawake wakolea, nani ni tatizo katika malezi?
Na bwana.
Eh?
Ni mwanamke au mwanaume?
Ama mwanaume.
Kila upande watupiwa lawama.
Ndio.
Matatizo ya kifedha, mila potofu, manyanyaso ya ndoa na tamaa za kihusiano vyatajwa.
Ndio.
Madhara kwa watoto yaelezwa, viongozi wa dini nao wakitia neno.
Ndio.
Sasa nimemwona pia mpaka Spika Tulia Ackson kachagiza, anasema itakuwa ndoto kwa jamii kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia iwapo wanaume watakaa pembeni na kuiachia serikali na wanawake jukumu la malezi na makuzi ya familia.
Anasemaje spika wetu?
Shughuli hiyo.
Kwa sababu ukatili yenyewe huo unafanywa na pande zote.
Zote.
Yani igeuke pia Mheshimiwa Tulia naye afahamu
Na sasa hivi Mheshimiwa Tulia lazima afahamu sasa hivi kuna ukatili wanafanya wanawake.
kwa wanaume.
Juzi umeona kuna mwanamke kitoweo cha nyama tu
Kaua.
kamchoma mtoto kwa kitoweo cha nyama tu.
Shughuli hiyo.
Sasa huu si ukatili huo? We mama gani we una huruma?
Uliopitiliza.
We kitoweo.
Alafu ukatili usiuangalie kwa jicho hilo kwamba mtu katolewa damu au katolewa nundu.
Mm-mm.
Kuna tena ukatili huo ni afadhali, kuna ukatili wa kisaikolojia.
Wa kisaikolojia,
Sana tena huo ndo mbaya kweli kweli.
Huo ndo mbaya, manyanyaso.
We.
manyanyaso, tocha.
Mtu anavumilia.
Upigwi
We
Wewe
wala nini, unatengwa, unabagazwa,
unatengwa
kabisa.
unanyimwa,
Ewa.
na unadhulumiwa
unadhulumiwa.
Kuna wanaume
na
Una
wapiga kelele wamekosa haki zao za msingi.
Na watoto wanafanyiwa hivyo na mama zao na baba zao.
watoto wameshafanywa hivyo na mama hao, na kuna mama, kuna wengine, kuna mama wa kambo hao wengine hao bwana, mama wa kambo hao ni hatari kwa ukatili pia.
Wewe kuna wababa kabisa, yani maneno yao hamna baba OG, lakini maneno yake pale nyumbani wewe kidogo wewe
Wa kambo nao wa kawaida oji
Unapewa jina la mnyama.
tena anakuita jina la mnyama
wewe mbwa, acha kabisa, acha kabisa kabisa mali yangu, acha acha kenge maji wewe, katafuta ya kwako.
Katafuta ya kwako wewe kenge.
Afu ndo rafiki zako sasa wamekuja kukutembelea, baba kakuita dogi, kakuita kenge,
Hapo umekwisha.
Kenge maji.
kenge maji, sijui kenge nchi kavu.
Hivi kuna kenge wa kawaida na kenge maji.
Najua baba, ili mradi tu mtu ndo kujisemea ndo hayo, ili mradi tu mtu akunyanyasa kisaikolojia.
Alafu una uchumi unamkuta unamkuta baba msela wa zamani anakuita kwa kiungo. Kiungo cha mwanamke anakuita mbele ya jamii, alafu hakuna shida.
Mbele ya jamii kuna shida.
Ana bado hayo.
Sasa mwingine ambaye nimemuona ni Nelson Nicolaus.
Anasemaje Nicolas?
Anasema tunatelekeza familia baada ya kuona mwanamke hajui mipaka yake. Wanatuvimbia na shida hapa. Nadhani hakuna mafunzo sahihi kabla ya kuingia kwenye ndoa kama ilivyokuwa zamani. Zamani kulikuwa na mafunzo kidogo kabla ya kuingia kwenye ndoa hivi.
Si ndio nani ile jando na unyago.
Ndio.
Ukitoka pale kwenye upande wa jando pale unajijua majukumu yako kama mwanaume.
Kama mwanaume.
Siku hizi sasa kwanza ndoa imekuwa kama fashion. Kwa sababu watu wengi hawatumii hela zao za mfukoni kwenye ndoa. Hela nyingi anachangiwa. Unaweza kusikia bwana harusi yake milioni 30, milioni 60, yeye katoa milioni 3.
Na imekuwa kama fashion kwa sababu imefika wakati wanawake marafiki anaona mbona rafiki yangu kashaolewa? Na yeye anamwambia mwanaume na mimi nioe.
Sasa mbona mmetoka nje ya mada?
Si ndio ishakuwa fashion. Sasa haya unasema hapa
Hamna fashion hapo. Hapo mmetoka nje ya ustaarabu. Tulikuwa tunazungumzia malezi.
Malezi. Nani alaumiwe kwenye
Hebu sema tena.
ngoja nirudie hii.
malezi?
Lakini hapa tukasema hivi, huyu akawa anazungumzia kwamba wanawake hawajui mipaka yao.
Tunatelekeza sisi wanaume.
Huyu analalamika Simon, nani ndio huyu?
Huyu nani huyu Nelson
Nelson
Nelson.
Nicholas.
Kwamba wanawake hawajui mipaka yao. Sisi tukaingia kusema bwana, kulikuwa kuna jando, kwa tukaanza kuzungumza swala la jando na nini?
Na hakuna mafunzo kabla ya kuingia katika ndoa.
na unyago.
Na unyago. Sasa tukae hapo tujiulize, je, jando na unyago na nyakati kuna conflict au hakuna conflict? Maana bwana Nelson Nelly analalamika kwamba wanawake hawajui mipaka yao Nelly. Lakini je, katika hali ya leo Nelly unafanyaje?
Neli kama Neli lakini sio kisanga. Neli kama Neli lakini sio kisanga.
Jando na unyago, is it applicable?
Anashauri hapa kwamba
Si ndio swali lako? Jando na unyago kwa zama tulizokuwa nazo, is it applicable?
jando
Mtihani.
Linapokuja swala la mafunzo, nadhani swala la mafunzo linaboreshwa kila siku.
ndio.
Sisi tumesoma kitabu cha Juma na Roza. Baba anakwenda shamba, mama analima na jembe. Sijui umefahamu. Darasa la kwanza bado lipo na chekechea bado zipo, lakini wanasoma na wasomi vitabu vile.
Ndio.
Kwa hiyo vingine.
Wanasoma vitabu vingine sasa.
Kwa hiyo anachokiongea Nelson hapa ana mantiki ya tija kabisa.
Sawa?
Inawezekana tusiwe na jando na unyago sasa hivi.
Kwa mfano mipaka ya mwanamke na mwanamume ndio ikoje? Mipaka ya mwanamke iko wapi na mipaka ya mwanamume iko wapi?
Mpaka.
Katika ndoa tuchukulie mfano.
Katika ndoa.
Ipi?
Kama ambavyo ilivyokuwa ada, mwanaume kazi yake ni kuihudumia familia. Mwanamke kazi yake pia ni
Kuihudumiaje? Kuihudumiaje?
Wewe kwani una majukumu gani nyumbani?
Usinirudishie swali, tulia mzee wangu. Wewe ndio unatoa ufafanuzi. Yaani hiyo mwanamume majukumu yake yapi ya kuihudumia? Kuihudumia kifedha, kuihudumia kuogesha watoto, kuwapikia, kuwahudumiaje yani? Mipaka ya mwanamume iko wapi?
Hata kupika ikibidi unapika.
Tunarudi. Nafikiri kamjadala kameanza kuwa katamu hapo.
Hata kupika inabidi, kwa sababu kupika
Majukumu sahihi na utofauti
Ya
sio kosa.
ukoje?
mwanaume.
Kurasa za magazeti.